Nchi ikakuwa ya Farao.
Nchi yote ikakuwa ya nani? Na mwenyewe anadirige nchi yote ni nani? Joseph. Amen. Amen. Ndio kama wewe Joseph anaenda kudirige. Njale na malizi. Ndio tunakwambia sasa kenye kiko tuletea magiza giza hii kushikia zinafanya balienda bana presenter banafanya yote ni nini? Njala. Njala. Tulisababu asema fashi kwa Joseph ndio fashi nikalaka nini?
Ndio. Anasema nao watu akawahamisha mijini toka mwisho wa mpaka wa Misri hata mwisho wake mwingine. Nchi za makuhani tu hakuzinunua, kwa maana makuhani walikuwa na sehemu kwa Farao, wakakula sehemu yao Farao aliyowapa. Kwa hivi hawakuuzisha nchi zao. Kisha Yosefu akawaambia watu, tazameni, nimewanunua ninyi na nchi yenu yote leo kwa Farao. Tazameni, mbeko zenu ni hizi, msipande katika nchi, na itakuwa kwa wakati wa mavuno mtamupa Farao sehemu moja ya tano, na sehemu ine zitakuwa zenu wenyewe.
Amen. Amen. Donc problème ya kuzisha, kama watu watakujuzisha, inadai Yusufu abapatie nini? Mbegu. Akabapa mbegu batapanda. Kama wanaanza kuvuna, inadai kila mara bakavuna bamwachie Farao sehemu moja ya tano na ina ni yabo. Amen. Amen. Na kama tunasaka kuko giza, manake balikula yote. Eh? Balikula yote na mbegu yote wanafanya nini? Kisha giza inakuwa hapo, njala inakuwa mkini. Amen. Amen. Problème ni mtu kujiu. Tunasikiliza. Mtu kufanya nini? Hauna nafasi nyingine utaenda mbele kikanisa kama ushokiamini kwa unalaniwa. Juu hautatoka. Hautatoka hata unaenda pale wanasema mimi nakuwa 50e communauté. Utaimba paka mamimbo ya oh nini? Tutakiri kila kuturusha paka. Kisha unakuwa unasema mimi nilikuwa mtoto wa Papa Musafiri. Haleluya. Amen. Utasema na baba yako unasema mimi nilikuwa mtoto wa papa nani? Bado utasema alikuwa mtoto wa Papa Musafiri, sijui bakuyua tena sema anakuya. Haleluya. Amen. Eska haina vile? Problemu yetu ni ya kusema mtu na mtu asimame imara pale. Juu shabaha ya Mungu kuweka nuru kumbingu ni kusema kila mahali ambapo panapatikana giza, nuru ingae, giza itoweke na pakuwe nuru ipande kumbingu. Amen. Amen. Giza yote kwa kudunia ikangaa inapanda kunini? Sasa kama ukoona kwako weye nuru inaanza kufifia, haina nuru tena ya kutosha nini? Giza. Bitakuwa je? Ya kuikaria hapo ni nini? Amen. Amen. Ya kuikaria hapo ni nini?
Ndio anasema na sehemu ine zitakuwa zenu wenyewe, itamisaidia kwa mbegu ya shamba na kwa chakula kwenu na kwao wa nyumba zenu, kwa watoto wenu.
Amen. Amen. Kumbe kuko bingine ni ma satellite bali projete. Binangaza tu kunaangalia sana nono yote ni nini? Unaweza kuwa na kitu kingine bana kiformate bana kitupa kule juu. Haleluya. Sasa utaambatana na kitu kenye auyue. Ole ya kuingia kubamba paka kumikulu ya Joseph, wewe uko na mikulu ya Joseph uko unatembea nayo. Uko unaenda kutafuta vitu viko kukiumba kia tatu. Shuta kitu kingine kile babambaki. Amen. Amen. Unasema kitabu cha Ufunuo watakwambia sasa kulikuwa na nyota. Hapana tu satellite. Lunyota lwa kung'aa kabisa, lulianguka kutoka kumbingu. Meba anasema jina yake nini? Pakanga. Manake mai kote kule ribamba ile nyota ilikuwa paka buchungu. Kila mtu alikunywa alikosa. Meshiluru kutoka kumbingu. Mbona bakwambia kangara kumbingu? Balikwambia bamba mikulu ya nini? Ya Joseph. Usipake. Amen. Amen. Hii maneno ya hapo bakubwa bo banayuaka mambo yabo vipi? Ni bakanana. Bo bako tuna problem ni kidogo tu akutana na Joseph mambo wanafanya nini? Hakuna problem. Problem ni yako we. Ungaliki na vitu tele munyumba. Makuta paka we. Banyama paka we. Mili paka na mashamba paka we. Ona tangu riamini sasa à peu près 10 ans.
Au yasema kata. Hapo kuna angalia sema hivi anaanza kusema hapa. Shiwe tanzia pa nini? Haleluya. Sio paka vile.
Ndiyo, nao wakasema, umeponyesha maisha zetu, tupate neema kwa macho ya bwana yangu, na tutakuwa watumishi wa Farao. Yosefu akaifanya sheria juu ya nchi ya Misri hata leo. Na Farao akapata sehemu ya tano, nchi za makuhani tu hazikuwa za Farao. Medi pale.
Haleluya. Hii iko ni sheria. Mwichi ya Misri wanakuambia sasa Yosefu anasema sehemu moja ya tano ni ya nani? Ya Farao. Juu ya kusema tusisababishe tena njaa. Juu njaa ndio inasababisha vifo vingi sana mkanisa yetu. Amen. Watu wanaangalia kufa sema ni paka kuzika. Hapana, kuko mtu mwingine utakutana naye hapa, anakufa hapa, anakufa sambla. Kisha unapita anasema, njoo yetu tulikuwa na. Sasa yule mtu yuko wapi? Kile kinamua nini? Haleluya. Ila alijiakrosha kwa kitu moja kisha kustahili, anaacha kukamata miguu ya nini? Ya Joseph. Kila mtu ataanza kujiangalia, anajiangalia yuko na njala mu modeli yake. Amen. Hata mu station tu, mu station utakuta watu beko mkio. Desisa ni kaka désordonné. Desisa kaka yeko na mona desisa ko désordonné mais missionnaire mwenyewe alimweka ayamona. Bo huyo masako désordonné mwenyewe na njala ni nani? Ayasema pale karibu, anasema kupembeni. Unaona huyu mtu yuko na njala. Est-ce que alicomprendre mambo beko nenda naye? Si unaona ni njala yake. Haleluya. Amen. Alibakia tu mu parole. Na waza hakukuwa na kitu hata kimoja cha kusema atasema wala ataongeza wala atahukumu. Kina msukuma afanye vile juu anasha kuacha parole yako naangalia yako na njala yeye akwe desis. Amen. Amen. Kama shi bote tunarudia kwa Joseph na Petro na Yohane na Yakobo na Paulo, bote bado warudia kwa nani? Mimi nawaza hatutasema mwaka mmoja mwaka hivi unasema hapa sasa ya kuyenga hiki. Tuanza kuyenga tanzina ne tunakiisha malgré bunene malgré ni tunakienga tu muina ne tunafanya nini? Tunaishi. Amen. Amen. Hii tuko naekala hapo huko naangalia huko nasema hapa panatoka tu kufika pale nasema mbo. Sasa pale baba yuko nasema vile. Sasa kama hapa wengine mbo itakuwa je? Shilinjala mko nayo. Amen. Amen. Shilinjala uko nayo. Kitu tuko nakwambia wewe tokana na vile vitu yote. Acha mambo yote, kamata hata unaingia kwa kibanda hivi, shikia tu sauti banasema njoo vile pa pa pa, pa mambo yanafanya nini? Haleluya. Amen. Njoo banakuita mwanafunzi. Kama unatoka kule kunini kushikia sauti unaanza kusema mbo sasa hivi vile nataka kuanza kibanda shitabuya sana. Hauna tena mwanafunzi, unakuwa organisateur. Amen. Amen. Hauna tena mwanafunzi, unakuwa organisateur juu au tena kitu gani wewe unafuata? Wewe unafuata ni parole au kufuata kwa nini? Ndio vipi? Mais pale unaanza kusema mambo ya kibanda. Ona kule kibanda kitu pale kwa sababu ile tanyesha yulo. Wewe shuko na huko chini. Amen. Amen. Naanza tu wanapatana. Mtu wote huyu anapasha janga. Haleluya. Mtu wote huyu inapasha jiangalie mali yetu. Ayue anasufiri na nini? Kama unasufiri njala yote, aina yote ya njala uko nayo. Ni ndani ya nini? Ya Joseph. Bana tuambia sema na mamlaka, na falme, na uwezo ni ndani ya nini? Hatuna na kitu kingine tutatafuta. Amen. Hatuna kitu kingine tutatafuta. Kama kubwa wanaonekana kumbele, bali kwa tumubatu wote hivi ndio wanaonekana hivi. Mais kama unaenda kupembeni unasema mambo hata mimi. Hawafaa kitu hata hiki. Hii inapita ni nini? Pembeni. Tunapata? Kama kwa kufuata, fuata ba. Si unakuta batu tabaka ya batu bote. Baina yote. Sio vipi? Unafika unakuta batu. Mais kama unakuta kupembeni kwa mwe bawili mwe batatu unasema shida tunatafuta kufanya pale ndio ba desordre. Amen. Amen. Mwe batatu ndio ba ordre. Hapa wote ndio ba nini? Ndio wasema kina mzuru ni nini? Njala. Na namna ashikuisha njala, hiyo wote turudie kwa nani? Tumsikie Yesu Kristo.
Haleluya! Ndiyo basi Tunakula tunashiba na njala yote itamalizika. Basi baada ya mwimbo moja mitamsi Mama Marta na Papa Samuel batasimama kwa kusantia kwa neno ambayo tunapokea.
Tunafika mwisho wa orodha zetu. Baada ya mimbo ine kifukutu kabisa ya furaha sana, tutamtukuza Mungu wetu.
Filme ni yangu.
Yote ndio prédicateur Video.